Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abdul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika kitabu cha kitabu Nikah ndani ya Bulughul Maram. La yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, kichwa cha habari eh? Asipose mmoja wenu juu ya posa ya ndugu yake. Maana kuna mtu kashatanguliza posa hakujibiwa, kama akapokelewa au amekataliwa, na wewe umepata habari kisha nawe ukapandia juu yake. Sasa na mimi napeleka bwana, fahamu wote na mbali liwalo na liwe, pata mpataye. Asifanye hapo mtu. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amlaze radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, asipose mmoja wenu juu ya posa ndugu yake, hata yatruka alkhatibu qablahu, mpaka awache aliyeposa kabla yeye kwenda, au ya adhana lah, au ampe idhni. Eh bwana, naona kimya sijibii mimi bwana, sijui naona kuna jambo gani, nenda bwana, inaonyesha mimi ndio shakateliwa kwa style. Jawabu haitoki bwana, nenda bwana. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Wal-lafdhu lil-Bukhari, na hii lafdhi ya Imam Bukhari. An-nahyu asluhu at-tahrim illa lidalilin yasrifuhu anhu. Ikija makatazo kama hii la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, la nahia inakataza kwamba sipose moja. Hii asli kwamba ni tahrim, mpaka lije kitu karina, jambo lijulishe kwamba nahi hii bwana si ya haramu, ya nadbi tu, unafahamu na sunna au nahi nyingine hizo. Lakini anasema wadaa an-Nawawi al-ijma' ala annahu lahu. Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, huyu bwana anasema kwamba amedai Imam an-Nawawi kwamba hii ni ijma' hasa ala annahu lahu, kwamba hii ndio dalili yake, ina dalili manake. Waqala al-Khattabi rahimahullah, amesema naye an-nahyu lit-ta'dib, hii nahyu hii ya ta'dib, ya kufundisha adabu eh? Kufundisha adabu. Mwenzio amepeleka posa, basi usipeleke naye juu yake, tulia mpaka awache mwenyewe au akupe idhini, nenda bwana. Walaysa litahrim, na kwamba nahi hii sio iliyoharamisha. Wa dhahiruhu, na dhahiri yake, anaendelea kusema huyu As-San'ani rahimahullah, anasema dhahiruhu Na dhahiri yake hii nahyi annahu manhiyun anhu, makatazwa hiyo, sawaun ujiba alkhatibu am la, sawa kashajibiwa huyo khatib au hajajibiwa, tusipandie juu mpaka yamemalizika, kama alivyosema Mtume sallam, hatta yatruk na yatruka lahu hatta yatruka alkhatibu qablahu au ya'dhana lahu, mpaka awache alipeleka posa au atoe idhini, bwana nenda bwana, nakupa idhini bwana, kama haya umepata wewe sawa, nimepata mimi, lakini naona unataka kwenda, nenda bwana. Na inakuja wakati mwingine zinagongana hizi posa hizi, inakuwa hana habari wote hao, huyu kienda kapeleka posa na huyu kienda kapeleka posa, na zote posa zinapokelewa. Kisha tena kazi kwa wale jamaa waliopokea posa, unafahamu eh? Anasema waqaddamna fil bay, tumetanguliza katika bei, annahu la yahrumu illa ba'da al-ijaba, kwamba si haramu kupeleka posa ila baada ya jamaa kishajibiwa, kisha na wewe unakwenda. Jamaa kajibiwa ile pengine tabia zake, pengine na ukaraba, lakini akatokeza mtu kuna mapesa yake, sasa mimi naingia stoki patupo, anza kumwaga kama kuna kampeni za uchaguzi, anza kumwaga pesa toka mtaani kwa mjinani, nakuja huko mimi safishieni, umefahamu eh? Anaanza kuwapea, anataka kwenda nyumba ile kule mbele kule, nyumba zote za hapa anazizunguka zunguka, anaanza kuwapa tokea watoto mpaka watu wazima. Kama kuna family nyingine wakata habari hawana, wanashtukia tu wamepelekwa vipolo vya unga, sukari, mchele, mafuta, watoto mara kuja msaada nini, fee ya safari za skuli watoto mimi nawatolea. Kumbe jamaa ana target, anasogea mbele kule mpaka kwenye nyumba kule, alafu kule inapelekwa posa. Akata watakata watu wakasema hapana, usimkatae bwana, hivi karibuni mtaa mzima huu family nzima kaisaidia mpaka watoto fee za mwaka, msaada mdogo mkubalieni. Sisi tushapokea nini posa, tushajibu, tumekubali. Pamoja na wote mtakieni udhuru, huyo ndio mjibu. Ndio imetokea jambo lisiloweza kupingika. Inshallah khairi, kama kaandika kwa mtoto mwingine, wako watoto wengine sasa au kama kuna khairi nyingine inshallah atakuwa mwenye khairi naye zaidi kuliko huyo. Pesa hizo zinafanya kazi. Sasa sema tutanguliza kwa nyuma kwamba fi annahu la yahrum illa ba'da al-ijaba, akijibiwa itakuwa haramu kuweka posa. Wadalilu hadithu Fatima binti Qais wataqaddama katika kitabu al-Bay, mtu aitazame hadithi iliyopokewa na Fatima binti Qais radhiallahu anha, wataqaddama, nimetangulia. Walijma'u, na ijma'i ya ulama, qaimun, imesimama ala taharimihi ba'da al-ijaba, haramu kupeleka posa baada ya jamaa ameshajibiwa, amekubaliwa. Manake kujibiwa, kuna kujibiwa haya sawa, kajibiwa haya hatakiwi, majibu ametoka. Sasa ijaba hii kajibiwa kukubaliwa manake. Haya, wanasu Shafi'i, na nasu Imam Shafi'i, kuna mwingine inayoacha sasa kuyataja taja kwa mitandaoni. Wanasu Shafi'i anna sukuta albikri, kwamba kunyamaza kwa bikri, mwanamke bikra, ridha bil khatibi, ni kuridhia kwa ile jamaa alikuja kuleta posa. Akiwa anaambiwa, tumesema si unaambiwa ile mwanamke sio hata kwa huyu wali alikuwa wa ijbari, baba au babu, amwambie binti kuja posa mtu fulani, kama karidhia na ridhaa yake ni kule kunyamaza kimya, sio? Fa huwa ijabatu, ndo anasema Imam Shafi. Wa nasu Shafi anna sukuta albikri ridha bil khatibi fa huwa ijabatun, kwamba kunyamaza kwa bikra kwa kuridhia kumridhia yule aliyeposa huwa ijabatun, ndio kujibiwa kwa kubali mwanamke. Wa ama al-aqlu, ama aqdi ile ndoa inafungwa ile, ma tahrimi al-khitbati, pamoja na posa ile iliyokuwa imeharamishwa, jamaa akatangulia mwanzo huyo hapo, kisha kuna mwingine kapeleka posa juu yake akakubaliwa huyu wa pili manake. Je, hili tumesema ni jambo ni la haramu au sio? Sasa imefungwa ndoa, vipi ndoa hukumu yake? Ndio anasema wa ama al-aqdu, ama aqdi ma tahrimi al-khutba, pamoja na uharamu wa ile posa. Khitba khaina kasri ndio posa, khutba khaina dhamma ni khutba yenu khutubiwa. Faqala jumhur, jumhur amesema masala yasihu, inasihi, japo kwamba jamaa akapandia kwenye posa, kuna mtu kamtangulia kisha yeye akaenda kaposa juu yake akakubaliwa, yule jamaa mwanzo ukapinduliwa. Fahamu? Hii ndio imefungwa vipi? Yasihu. Jumhuri inasema jumhuri ndio inasihi, lakini hata kufanya jambo la madhambi atapata maasi, akafanya maasi atapata dhambi, akafanya udhia kumuudhi yule wa mwanzo, ambaye utajisikia mnyonge maishani mwake, na pengine ndio kishapenda yule jamaa, alafu kaja mtu kampindua. Waqala Daud yufsakhu nikahu qabla dukhuli wa ba'dahu. Huyu Imamu Daud rahimahullah anasema ndoa itafisakhiwa. Kufisakhiwa ndoa maana kama kwamba hapajafungwa ndoa, kabla dukhuli, kabla jamaa hajaingia ndani na mke kufanya tendo la ndoa, ndio mkewe kishamuoa. Wa ba'dahu, na hata kama akaingia ndani pia ndoa itafisakhiwa. Umefahamu? Na ikiwa imefisakhiwa tena, kama tena masala yake atasema tena, je, patatolewa mahari mithli kabla ndoa au na baada ndoa au kuna mipango gani? Tena kwenye dhehebu lake mwenyewe sasa huyu Daudi Dhahiri. Wa qawluhu au ya'dhana lah, au yule jamaa aliyotangulia kuposa akampa idhini huyu aliyochelewa kuposa, akampa idhini. Dallu anasema hii dalla imejulisha ala annahu yajuzu lahu alkhutbatu ba'da alidhni, kwamba hakika linashani inajuzu kwake yule jamaa wa pili kupeleka posa, yajuzu lahu alkhitbatu baada alidhni, baada ya idhni kutoa yule mtu wa mwanzo aliyopeleka posa. Wajawazuha, na kujuzu kupeleka ile posa lilmaadhuni lahu, kwa yule ambaye alipewa idhni, binasi, itakuwa kwa nasi hii hadithi kama ilivyosema, sawa. Au yaadhana la, au jamaa aliyopeleka pesa ni posa mwanzo akatoa idhni kumwambia mwingine alichuna, nenda bwana peleka posa. Walighairihi, na kwa mwingine, kwa mambo mengine, bilhaqi lianna idhnahu qad dala ala idrabihi, kwa yeye huyu na kwa mwingine, bilhaqi, kwa kukutanisha, lianna idhnahu, kule kutoa idhni kwake, qad dalla ala idrabihi, kumejulisha juu ya ule mfano wake, mfano kama mfano aliompa ule mwanzo. Kwa nini kumwambia nenda peleka posa? Inaosha na mwingine pia anaweza kupeleka posa hata kama hajapewa idhini, maadamu yeye kishampa idhini mtu mmoja, sawa. Kuna mtu mwingine wa pili, wa tatu, wa nne, wote ndio kupeleka posa nyumba hiyo moja. Jamaa amekaa muda mrefu, akampa mmoja tu idhini, nenda bwana, inaona muda mrefu sijajibiwa. Yule akisema nenda, katoka na mwingine huko, kawahi mwanzo kabla huyu. Vipi huyo mwingine? Basi inaonyesha kwamba yeye akishatoa idhini huyu kumwambia huyu, kwa hivyo na mwingine pia inawezekana kwa kikunda kuposa. Tuko pamoja jamani? Likulli man yuridu nikaha, kwa yule kila ambaye anataka kumuoa yule mwanamke. Wataqaddama alkalamu ala qawli akhihi, imetangulia maneno kwa ndugu yake, maanake annahu afada tahrima ala khitbati almuslimi la ala khitbati alkafiri. Maneno haya yamejulisha kwamba uharamu utakuwa kwenda kuposa juu ya ndugu yake aliyokuwa Muislamu. Kama kuna jamaa sio Muislamu na yeye kapeleka posa pale kwa mwanamke Muislamu, hii haito Haitakuwa haramu hii yeye akiatangulia kupeleka Muislamu kwa yule Muislamu mwingine, sawa. Na hii inakuja pengine pia atakumoa ahli kitabi labda kwa masharti yake, eh? Pia anasema taqaddama alkhilafu fi, na pia khilafu imetangulia. Halafu sasa kuna mtu amepeleka posa mtu fasik. Fasik ni mtu anayefanya maasi makubwa yaliyokuwa hadi, pengine mwizi, mlevi, mzinifu, na madhambi mengine yaliyokuwa hadi zake zile katika sheria, anaitwa fasik. Kafanya madhambi kama alafu hajatubia, au anadumu kufanya maasi madogo kisha akawa hajatubia, ndio anaitwa fasik. Na hakubaliwi huyu kwamba kuwa ni adil mpaka atubie na upite mwaka mzima, kisha pia atakaswe huyu sasa akatubia kweli. Sasa maneno haya sema, wama idha kana alkhatibu fasiqan, ama ikiwa yule mwenye kupeleka posa ikiwa ni fasik, fahal yajuzu lilafifi alkhitbatu ala khitbatihi, je, inajuzu kwa mtu afif? Afif ni mtu aliyojizuia asifanye maasi, madhambi ya zina. Inajuzu nini? Alkhitbatu, kupeleka posa, ala khitbati, juu ya posa ya jamaa fasik aliyotangulia kupeleka posa. Swala limetupwa na qala al-amiru, al-amir amesema al-Husayn huyu rahimahullah fi Shifa, katika kitabu hicho ya Shifa, innahu yajuzu, hakika anna shani inajuzu alkhitbatu ala khitbati alfasiqi, kuposa juu ya posa ya aliye fasik. Wanukila, na imepokewa an Ibni Qasim sahibi Malik, au wanakala, pengine amepokea yeye huyu al-Amir al-Hussein kutokana na huyu Ibn al-Qasim sahibu Malik, ni sahibu wa Ibn Imam Malik rahmatullah alayhim. Warajahahu Ibn al-Arabi, ametia nguvu Ibn al-Arabi rahimahullah. Wa huwa qaribun fima idha kanat al-makhtubatu afifatan, naye imekuwa karibu kwa aliyeposwa ni mwanamke ambaye alikuwa kajizuia, hana uchafu. Fayakunu alfasiqu ghaira kufin laha, anasema karibu itakuwa hivi ikiwa yule aliyeposwa ikiwa afifatan, ikiwa yeye kajizuia yule mwanamke aliyeposwa afifatan, si mzinifu, si mchafu. Fayakunu alfasiqu ghaira kufin laha, huyu fasik aliyopeleka posa itakuwa kama karibu kwa kuchukua njia hiyo, kwamba itakuwa si kufu yake. Vipi mtu fasik akamwoa mwanamke ambaye alikuwa afifa, kajizuia afanye uchafu? Fatakunu khitbatuhu kala khitbati, itakuwa ile posa yake aliyopeleka ule fasik ule mwanamke alikuwa afifa kama kwamba hakupeleka posa. Sababu mwingine yote akipandia juu yake inajuzu, kwa sababu yule aliyopeleka posa yeye ni fasik na yule anayetaka kuposwa sio fasik, ni afifa, anajizuia na mambo ya uchafu. Sawa eh? Walam ya'tabir al-jumhur bidhalika, wala jumhur hakuzingatia hilo. Idha sadarat anha alamatun qabul, ikiwa imetokeza kwa yule mwanamke alama kutaka kukubali, hakuzingatia, maanake haikubaliwi pia. Haya, humu katika Ibana anasema fi kul hadithi annahyu lirajuli an yaktuba ala khitbati akhihi, imekatazwa kwa mwanamume kupeleka posa juu ya posa mwenziwe, na mtu kishatangulia asipeleke. Annahyu litaadub, hii nahyi si ya haramu, anasema litaadub ya sunna ya adabu inafundisha, walaysa litahrim, sio kwamba imeharamisha. Walakin yaqau tahrimu baada alijaba bilqabul, lakini utaingia haram baada kwa jamaa kishajibiwa, ndio hajafungwa, kishajibiwa kama mkubaliwa, sawa. Kisha mtu akapeleka posa naye itakuwa ni haramu. Wa huwa ijma, na hii ndio ijma ya ulama. Wama in kanat alijabatu, wama in kanat alijabatu ghaira sariha, Ama ijaba ikiwa sio sariha, haikuwa wazi kabisa, fal asahu adamu tahrim, kauli iliyokuwa asah kwamba kukosekana muharamu kupeleka posa. Ijaba imetoka, haikutoka sawa, ijabu ya kujibiwa huyu mtu haikutoka kwa wazi, maanake kisha mtu akupeleka posa juu, aliyopeleka huyu mara akakubali wewe, vipi haramu hii posa aliyopeleka? Anasema hii si haramu. Shetu ya saraha wazi kabisa kwamba jamaa kajibiwa huyu kukubaliwa, sawa eh? Wakadhalika idha lam yahsul radd wala ijab, na vile vile ikiwa haikupatikana kule kurudisha wala kujibiwa, kwamba si haramu pia. Al-asahu na muqabil al-asah kwamba qaulun qawi, kwamba uharamu utabaki pale pale. Tayib, kuna bwana mmoja, naam, haya maneno mengine huko faida huko sasa, kama tuliosoma tena Subul Salam eh. Kuna bwana mmoja alipelekewa posa ya binti yake, watu wawili wampeleka posa, akawaalika wale jamaa walioposa wale, akafanya chakula mchana akawaalika. Sasa katika wale mmoja anakula kweli kweli, mmoja akajifanya na adabu tawadhu, akawa anakula kidogo kidogo mwenyewe, ndo anajipamba kule bwana, aonekana yeye si mlaji. Yule bwana anawatizama alioalika mpaka ilipomalizika karamu, asante, nimefurahi kuitikia mwaliko wangu. Ni mabwana nyinyi nyote wawili, walikuwa hawajuani wale. Nyinyi nyote mmekuja kumposa binti yangu nyinyi, lakini mimi leo hapa ndio nimepata kumjua yupi anamfaa binti yangu. Wewe bwana uliokuwa unakula sana, kila tukipakua hapa sema ongeza, kila pakipakuliwa ongeza. Wewe bwana, tumekuchagulia bwana huyu mke, tumekukubalia wewe, mke huyu atakuwa wako wewe. Na wewe bwana uliokuwa kila kidogo kidogo, sijui una nini, utajua mwenyewe sababu iliyokupelekea sile kwa wingi. Wewe mimi naona bwana, nimeona siwezi kukupa binti yangu kwa sababu naona inawezekana ukamweka na njaa mke wangu wewe. Naona bwana matatizo ulompata, inawezekana unaweza kumweka na njaa. Sasa tena akiruka pale, oh, mimi leo sikuja vizuri sijui mimi leo naumwa, sijui ile shakula nje, sijui nimeshiba, lakini hapa nagusagusa tu. Ah, wapi? Jamaa kapiga ramani, kapiga tochi yake, kaona uende kula sana huyu, ataleta chakula kwa wingi nyumbani, mke wangu naye ale ashibe. Kwa hivyo akachaguliwa yule jamaa alikula sana, yule asiyekula yule kakosa bwana mke. Fahamu eh? Hiyo takiwa ni hivyo. Alafu kuna jamaa mmoja, kuna mwanamke mmoja alipelekwa posa. Mmoja alikuwa na pesa, alikuwa na nafasi maana kidogo, lakini kilema. Na mwingine yuko mzima lakini maskini, mwenzangu mimi hana kitu. Lakini zama wale jamaa wenye family wakamwambia, sikizeni bwana, atakayeleta mahari mwanzo hapa ndio atakuwa mke wake huyo. Yule kilema kafikia yeye mwanzo. Umefahamu eh? Yule kilema kwenye mbio zile kafikia yeye mwanzo bwana. Yule jamaa alikuwa mzima hakufika, kapitwa. Kwa hivyo kaeka wazi jamaa, pajengiwa haramu tena pale. Umefahamu eh? Yanaweza kutokea mambo kama haya. Huku yamekuja maneno na huku maneno yamekuja. Tumepokea pengine pande huko kapelekwa maneno baba, huko kapelekwa maneno mama, saa ngapi saa ngapi, au inawezekana namna yote ile akigongana kama hivyo maneno, basi bora itoke ikiwa watu wako watu barabara kutoa kauli kama hizo, atakayefika mwanzo hapa bana, basi ndio utakuwa wake. Mbio hizi bana, yule kilema kafika yeye mwanzo. Haya, naingia hadithi ya pili. Jawazu an yakuna almahru suwaran min alqur'ani, mahari kumbe inafaa kuwa katika baadhi ya sura za Qur'ani.
Sura za Qur'ani hizi ukajalia ndio mahari eh? Basi hii hadithi hii nataka vijana wasikie sana hii eh? Nasema oh, kumbe Qur'ani inafaa kuwa ni mahari kama watakubalia jamaa. Wa Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu, anatokana na sahaba mtukufu, sahaba Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema jaat imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, alikuja mwanamke mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, yule mwanamke akasema, yule mwanamke yule akasema, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, jitu ahabu laka nafsi, ndio nimekuja mimi naitoa hiba nafsi yangu. Ahabu laka nafsi eh? Ahabu laka eh? Ahabu laka nafsi huko naam, ndio jitu ahabu laka nafsi, nimekuja naitoa hiba nafsi yangu. Wahaba yahabu. Fanadhara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamtizama yule mwanamke. Haya, fasaada an-nadhara fiha, akamwangalia kutoka chini mpaka juu. Kuja chombo hicho mbele ya Mtume sana, ataka kajitoa mwenyewe hiba kwa Mtume sana. Hii kwa Mtume tu sasa, mtu mwingine hakuna mpango kujitoa hiba eh? Au yeye mwenyewe kaitoa hiba, au mzazi toa hiba, mwanamke kajitoa hiba mwenyewe. Hii kwa mwenyewe mwanamke kajitoa hiba, kaenda kwa Mtume sana, nimekuja mimi ya Rasulullah, nafsi yangu imetoa hiba kwako. Mtume sana akamwangalia chini mpaka juu, wasawabahu eh? Hii ya kwanza hii kutoka chini mpaka juu, hii ndio hiyo fasaada, ndio eh? Fasaada hii kutoka chini mpaka juu, hii ndio saada hii, kapanda juu. Kisha alafu wasawabahu, sawaba maana kaanza kumwangalia juu tena, akashuka mpaka chini, kaenda juu, alafu kafanya na mrudisho lugha leo eh, umefahamu mrejeo? Haribu Kiswahili tu bwana, mrejeo ni mrejeo, hakuna sema Kiswahili mrejeo bwana, basi tukuharibu Kiswahili. Watu wanatoka huko makorokoro wanafundisha watu wanajua Kiswahili. Haya, thumma ta'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta'ta hakika yake maana yake kama nini, kuinamisha kichwa chini, lakini wengine wasema makusudi yake kwamba amenyamaza, hakusema basi haya nimekubalia mimi na kuchukua na kutaka. Mtume sana kaanza kutoa macho chini kumwangalia miguuni mpaka kichwani, akatoka juu kichwani akashuka mpaka chini, alafu kainamisha kichwa chini kimya. Ndio mwanamke asubiri jawabu maskini. Haya, thumma tata Rasulullah sallam rasahu, kisha Mtume sallam kichwa chake kile kainamisha chini hivi, wala maki katoka chini kienda zake juu hivi, alafu katoka juu kashuka zake chini, ilipofika chini kisha katulia vile vile kimya. Zama ustaarabu wa Mtume sallam na adabu zake na akhlaki zake, katoka chini kenda juu, katoka juu kafika chini, kainamisha kichwa chini, kwa kaanza juu hivi, kisha katoka kenda zake chini, kisha kapanda zake juu hivi, kama kwa na jana kama marhaba. Lakini wapi, Kaanza chini kapanda juu, kutoka juu kashukia chini, kanyamaza kimya, kichwa chini kimefika kimetulizana. Haya, falamma ra'at almar'atu, zama alipoona yule mwanamke anao kwamba Mtume sallam lam yaqdi fiha shay'an, manake hapa hajazua jambo lolote Mtume sallam, kanyamaza kimya, hajazua jambo kwamba mimi nimekubali au kanyamaza tu kimya. Haya, mwanamke yule anasema hapa kuna riwaya nyingine katika riwaya ambayo lakini waqa fi riwayati Hammad ibn Zaid rahimahullah, riwaya huyo faqala, Mtume sana akasema mali fi nisai haja, sina mimi kwa wanawake haja tena. Shakuwa wanawake tisa, pengine kenda Mtume hapo sallallahu alaihi wasallam wanawake tisa, na huyo akataka kuongeza, asema basi tena sina haja tena mimi katika wanawake. Wakanahu qala dhalika lamma tala al-amru, ilikuwa kasema hivyo zama ilipokuwa ile jambo limerefuka, mwanamke katulia kimya, naye ambia mimi siondoki hapo. Kama ikabidi Mtume sana atoe kauli hiyo katika riwaya nyingine. Haya basi, falamma ra'at almar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an, alipoona yule mwanamke kwamba Mtume sana hajapitisha jambo, jalasa, akakaa kitako maskini. Faqama rajulu min ashabi, akasimama mtu mmoja katika Wasamaria wema. Unafahamu? Asema haiwezekani kumkatisha tamaa mwanamke kama hivi. Akasimama mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sana walikuwa pale radhiallahu anhu, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, in lam yakun laka biha hajatun fazawijiniha, ikiwa wewe huna haja naye mwanamke huyu, niozeshe nami basi, niozeshe mie huyu. Sawa. Mtume sana qala, akasema Mtume sana, fahal indaka min shay, kuozeshe tu. Sio wale watu ambao tena Allah ataleta. Mtume anajua kama Mungu yupo, lakini akamwambia fahal indaka min shay, je, una chochote wewe? Faqala, akasema yule jamaa, la wallahi ya Rasulullah, na kiapo juu, la hapana, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sina kitu mimi ya Rasulullah. Faqal, Mtume sana akasema idhhab ila ahlika, nenda nyumbani kwa jamaa zako, fanzur hal tajidu shay'an, idhhab ila ahlika fanzur hal tajid shay'an, nenda utazame, je utapata kitu. Fadhahaba, akaenda jamaa huyo, tupo. Fanzur hal tajidu shay'an, je utapata kitu? Jamaa fadhahaba, akenda. Thumma raja, kisha akarudi akarejea. Faqala la wallahi ma wajadtu shay'an, asema la, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sijapata kitu mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema undhur walau khatama min hadidin, ambia bwana, hebu nenda nyumbani angalia uzuri, japo urudi japo na pete ya chuma. Sawa. Fadhahaba, jamaa akenda, anabidi sio kwamba labda anaonyesha nishakwenda nishapekura, atoka naye pia kenda zake tena. Faqala rasul, akaenda jamaa, faqala, akasema la wallahi ya Rasulullah, asema hapana bwana, na hapa kwa jina Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu, wala khatama min hadid, wala pete chuma pia sina mimi. Tupo. Lakini akaendelea kusema yule bwana, walakin hadha izari, akamwambia lakini izari ni nguo ya chini ile kuitana kama kikoi, na ridai ile ile ya juu kama zile anazovaa muhrim, inavaa chini ile izar na inajitanda nayo juu rida. Sasa walikuwa na izari, ambia hadha izari, hii izari yangu nilikuwa nayo kikoi.
Qala Sahal, Sahal huyo aliyopokea hadithi radhiallahu anhu, qala Sahal ma lahu ridaun, huyu jamaa hakuwa na rida. Falaha nisfuhu, itakuwa ni yake nusu jamaa katika hiyo ridai unasema kwamba katika hiyo nini izari. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sana akasema, ma tasnau bizarika, utafanya nini sasa na kikoi chako hicho? Utafanya nini sasa na mke unamtaka? Mtume anamwambia in labistau, ukikivaa wewe, lam yakun alaiha minhu shay, yewe mwanamke hatakuwa na kitu katika izari, ndio shaivaa wewe. Utakwenda na nguo umevaa toili njiani mtoke nayo, haiwezekani. Ukivaa yewe mwanamke, lam yakun alayka minhu shay, utakuwa na kitu katika izari wewe. Fajalasa rajulu, jamaa akapwerewa bwana, akakaa kitako, sema do nishakosa mke na mbio hizi. Hata idha twala majlisuhu, mpaka kile kikao ikawa kimerefuka, kama jamaa akasimama, kasimama hivi tena akaondoka, akaona ah, basi nenda zangu, kishakata tamaa apate mke, kenda zake kasimama. Farau Rasulullah sallam muwalliyan, Mtume sana akamwona jamaa ni mwenye kuondoka, ameondoka zake. Fadaa bihi, akamwita. Falamma jaa, alipokuja, qala, Mtume sana akamwambia, madha maka min alqurani, una nini katika Qurani wewe? Una kitu katika Qurani wewe umehifadhi, unajua? Naam, kamuuliza swali hilo. Qala ma'i suratun kadha wa suratun kadha, haddadaha, ambia mimi na sura kadhaa na sura kadhaa, akaanza kumhesabia zile sura. Suratul Kahfi mimi ninayo bwana, Suratul Hadidi, Suratul Nisa, namna hiyo, unafahamu? Tutaja sura chini chini, sijui na qul wallahu na tainaga sura nafikiri kaanza kutaja kwenye mikondo juu, kaanza na mimi suratu Radi kataja sura, kaanza kumhesabia Mtume. Mtume sema basi barabara. Faqala taqra'uhunna an dhahri qalbika, hizo sura unazotaja umezihifadhi, unazo? Basi tu unataja tu. Qala naam, jamaa mbona naam, nimezihifadhi bwana. Tuko jamani? Qala, lakini kwa wakati huo sasa hivi una msaafu, unaweza kumpata mwanamke mwingine jahil, hata msaafu hajui kusoma, hajasoma Qur'an. Ndio akasema hii unaweza kumsomesha mpaka akajua juzuu ya amma ile, mkakubaliana mkitimisha kwa juzuu ya amma, anza kumsomesha irabu chini, kuna alif b t c mpaka mwisho, lamu alif hamza ye wasalam, kafundisha irabu, kisha kaingia alhamdu, kafika pengine ikra tu, akamwambia hapa hapa nimekubali kwenye ikra, tusende mbali. Hii ndio sura aliyoanza Mtume salam kusomeshwa, basi na mimi nimalizie hii, ndio mahali yangu nimekubali kutoka suratul Nas au suratul Fatiha. Basi sura hiyo pengine iwe ngumu, jamaa na haimaliziki, anacheleshwa kukubaliwa. Kila akisomeshwa mwingine mwanamke asema sura sifahamu, imekuwa ngumu kweli. Jamaa hata uongo takumkatalia tu basi. Basi huyu jamaa akaambiwa umezihifadhi? Anasema nimezihifadhi. Qala idhhab faqad mallaktuha bima ma'aka min alqur'ani, ambaye nimekumilikisha mwanamke kwa kile ulichokuwa nacho katika Qur'an. Sawa, muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Wal lafdhu li Muslim, na hii lafdhu hii tunaisoma hii ni ya Imam Muslim. Wa fi riwayat lahu, na katika riwaya ya Imam Muslim qal, amesema intalaqa, akaondoka ile jamaa, akamwambia intalik, Mtume akamwambia jamaa intalik, Mtume sana akamwambia jamaa intalik, nenda, faqad zawwajtukaha, basi hakika mimi nimekuozesha, fa'allimha min alquran, mfundishe katika Qur'ani. Yani si lazima kile chote alichokihifadhi amfundishe yule mwanamke, baadhi akimfundisha basi toka imekubalika, ni mahari yake. Bora amfundishe kitu awe kapata. Qur'ani unaipiga mfano na kitu gani? Qur'ani kitu kikubwa bwana. Sawa eh? Qur'ani kitu kubwa. Haina kipimo na kitu kingine bwana. Hadithi moja kwa sababu 10.
Kila kisoma wewe sura ile faida ngapi? Kubwa sana. Haya. Wali Abi Daud an Abi Huraira, na inatokana na Abi Daud, inatokana na Abi Huraira, Abi Daud kapokea kutokana na Abi Huraira, Abi Daud rahimahullah. Wa fi riwayati lil-Bukhari, katika riwaya Imam Bukhari. Anasema nini?
Amkannakaha, amkannakaha.
Amkannakaha, tumekumakinisha wewe huyo, bima maaka min alquran, kwa kile kilichokuwa pamoja na wewe katika Qur'an. Maneno ya kuonyesha zama Mtume katumia. Amkannakaha, amkannakaha, tumekumakinisha wewe na wewe mwanamke, bima maaka min alquran. Ile ya mwanzo amwambia malaktukaha, naona hii amkannakaha. Nyingine pale ambia zawajtukaha. Wala Abi Daud rahimahullah an Abi Hurairah, kutoka Abi Hurairah radhiallahu anhu qala ma tahfadhu, maki nini unahifadhi katika Qur'ani? Qala suratul Baqara allati taliha wallati taliha, suratul Baqara na ile inafuatia suratul Baqara. Sura gani? Al-Imran. Na Al-Imran mapande makubwa hayo. Al-Baqara juzu ngapi? Mbili na kitu, sio? Alafu Al-Imran pia karibu juzu 4 takriban. Pande makubwa hapo juzu 4. Anaweza kumsomesha tu pengine kurasa mbili tatu tu basi kutosha. Qala, amesema qum fa'allimha 20 aya. Sikiza mambo hayo. Ambia simama fundisha aya 20 tu. Tosha mahari hapo. Aya 20. Inaweza kaitokeza mimi nitakusomesha juzu ya amma pote mbali. Tunamwambia mwanamke, Mimi sina cha kukupa, lakini juzu ya amma yote nitahakikisha mimi nakusomesha. Sijui Qur'an nitakusomesha mimi juzu ya amma. Akubali mwanamke basi sawa. Za mitandao wanasema, ndio yeye anataka kukubaliwa kwa juzu ya amma tu. Hakuna juzu, ndio ilivyo. Huyu kapoa 20 tu basi. Haya. Anasema hadithi hii ina mambo mengi kweli kweli. Humu ndani ya Albadu Tamam, oh, kachafuka kweli kweli. Naam. Kaleta anasema hii ndani ya hadithi Mtume sallam kumwangalia yule mwanamke chini mpaka juu, kisha juu mpaka chini. Anasema fi nihaya wa minhu alhadithu fasaada fi nadhari wa sawabahu ay nadhara lahu wa asfali wa alai wa asfali wa asfalai wa taamalani. Yule mwanamke mwenyewe anasema nadhara alaya wa asfali wa taamalani, wamenitizama juu na chini na pia kunitaamali, kunizingatia vizuri. Anasema maneno haya wa huwa min adillati jawazi nadhari ila man yuridu zawajaha, ni katika dalili kwamba inajuzu mtu kutizama kwa anayetaka kuoa.
طيب.
Mtume akasema chini mpaka juu, ingawa Mtume maasumu, Mtume kahifadhiwa, na Mtume alikuwa na haki. Mwanamke yote alikuwa alimpenda kitaka kumuoa, alikuwa nayo haki, hata kama mke wa mtu. Taambiwa tu mtu, bwana mwache mkeo basi. Lakini hakufanya hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nafasi hivyo, yeye hakufanya hivyo. Kwa hivyo ndio waqala al-musannifu al-Hafidh Ibn Hajar anasema innahu taharrara indahu annahu sallallahu alaihi wasallam kana la yahrumu alayhi an-nadharu ila al-mu'minati al-ajnabiyati bikhilafi ghayrihi. Mtume sallam kwake si haramu kuangalia wanawake waumini, mfahamu?
Alajnabiyat ambao wanaweza kuoana nao, bikhilafi ghairi, kinyume mtu mwingine. Mtume kwake si haramu, lakini mtume pia alikuwa hana mambo hayo. Angalia, piga jicho, alikuwa yeye ana haya kuliko mwanamke alikuwa ndani ya bikra, alikuwa ndani ya stara yake. Sasa mtu akiwa na haya namna hiyo, je, atakuwa na nafasi ya kufanya hayo? Tayib, alafu natazama vipande vipande vya sherehe ndani kama kuna faida zaidi. Anasema walaallahu bihadha jawabu, aliposema kwamba yeye anasema unaambiwa je, unachochote? Anasema mimi bana na izari tu basi, sina rida. Maanake anasema walaallahu bihadha jawabu, kwa jawabu hii bayana lahu anna qismata ridai la tanfauhu, pengine kile kipande kile cha rida alichokuwa nacho kile hakitomnufaisha yeye, wala tanfau almar'atu, wala yule mwanamke pia hakitomfaa, pengine labda si kimeshachakalika kikukuu kikongwe au kingine, namna itakavyokuwa. Hadithi hii huyu Sanani rahmatullah alayhi anasema hadithi hii dalla alhadithu ala masaila adidatin, hadithi hii imejulisha kuna masala mengi kweli kweli hadithi hii. Waqad tatabaa Ibn Tin, Ibn Tin naye kafuatilia, anasema qala hadhihi 21 faidatan, hadithi hii ina faida 21. Babu al-Bukhari ala akthariha, Imam Bukhari yeye kaeka mlango zaidi ya hiyo 21. Mtoto analala. Sasa bwana ndani ya Subul Salam anasema qultu, na mimi nimesema wal na'ti bi anfasiha au bi anfusiha, tulete kwa nafsi ya masala yenyewe, wa awdahiha, na kwa uwazi zaidi. Anasema alula, kwanza inajuzu mwanamke kujitoa nafsi yake ala rajuli, kwa mwanamume, min ahli salahi, kwa watu wa salah, watu waliokuwa wema, julikana mwanachuoni mcha Mungu, huyu walii, mfahamu eh? Kwa jawazu nadhari min arrajuli, mwanamke anaweza kujitolea, lakini sio kwamba hiba eh? Akaitoa tu hivi nafsi yake, akaitoa, mimi nimekuja bwana, nataka unione, si aibu, mfahamu eh? No. Ama mtu mwenyewe walii akamwambia mtu mwingine, na binti yangu nataka kuozeshe, haya shafanya sana maswaba, nataka umuoe binti yangu na hiyo si aibu hiyo. Lakini sasa hivi wapi mambo hayo? Naye anafanya mambo hayo. Mashudu. Jawazu nadhari min arrajuli, na mwanamume nafaa kumtizama, in lam yakun khatiban li iradati tazawuji, hata kwamba yeye hakuwa mwenye kuposa kwa kutaka kuoa. Yuridu annahu laysa jawazu nadhari khasan lilmukhatab bal yajuzu liman takhtubuhu almar'atu. Hii anasema anakusudia kwamba laysa jawazu nadhari khasan lilmukhatabi, sio kwamba inajuzu hasa kuangalia hasa kwa huyu mwenye kuhutubiwa, bali yajuzu liman takhtubuhu almar'atu, bali inajuzu kwamba mwanamke mwenyewe kajileta kwake yule. Maana mimi kuja nataka unioe, mwingine unapata bahati hiyo. Fa inna nadharahu sallallahu alaihi wasallam, hakika kuangalia kwake Mtume sallam eneo yule mwanamke, dalilun, ni dalili annahu arada zawajaha, yalitaka kumuoa, ndio maana akamtizama. Baada ardhiha alayhi, bado nafsa, bado yule mwanamke kuitoa nafsi yake kwa Mtume, nimekuja mimi nimetoa hiba kwako. Mtume sallam akaangalia, alikuwa anataka, lakini katizama, akaenda mpaka juu, katoka juu kafika mpaka chini, kakuta kitu pengine hakijampendeza, ndio maana akatulia kimya na hakutaka kumtamkia katika akhlaki zake Mtume sallam. Wakaannahu lam tujibuhu faadrab anha, kama kwamba Mtume sallam yule mwanamke hajampendeza.
Naye akamwachia tu. Basani ya pili, wilayatu limami ala almar'ati, na masala mengi wilayatu, na wakati huo hautoshi. Kutwalia kwa imamu ambaye kumtwalia mwanamke alati, mwanamke ambaye la kariba laha, asiyekuwa na jamaa yake wa karibu, yule mwanamke idha adhinat, yule mwanamke akitoa idhni, illa isipokuwa anna fi baadhi alfadhi alhadith, katika baadhi ya matamko ya hadithi, anna fawwadhat amraha ilayhi, kwamba ametegemeza jambo lake yule mwanamke kwake Mtume sana. Wadhalika tawkili, na hiyo ni tawkili. Maana fawwadhat amraha ilayhi, yani mwanamke akategemeza jambo lake kwa ule imamu yule, sio kwa Mtume sana, kwa imamu. Wadhalika, na hilo tawkili inaitwa tawkili. Wanao yaqilu lilmar'ati min ghairi su'al, hapo atafunga ndoa kwa yule mwanamke bila kuulizwa, an waliha, na wali wake yule mwanamke, hal huwa mawjudun au la, hadirun au la, hataulizwa yule mwanamke. Wala suali, wala kuulizwa yule mwanamke, hal hiya fi asmati rajulin au adamihi, je bado yumo ndani ya ndoa, mafahamu au haimo ndani ya ndoa, ndio ismat yumo ndani ya ndoa, kahifadhiwa, maana yuko ndani ya ndoa. Qala al-Khattabi wa ila hadha dhahaba jamaatun hamlan ala dhahiri al-hal, kwa hii wamekwenda wengi jamaa kwamba kuchukua dhahiri ya hii hali ilivyo hapa. Wa inda al-Hadawiyya annaha tahlifu al-ghariba ihtiyatan, mwanamke alikuwa mgeni hajulikani, atambua kula kiapo wewe, hizo kauli zako wewe huna mume, umefahamu ila apate kuozeshwa. Athalitha, mbona nasema ya thalitha, ya pili tumepita kwani?
Ndio, wilayatul imam ala almar'ati.
Haya ya pili, ya thalitha anna alhibata la tathbutu illa bilqabul, hiba haithibiti ila kwa kabuli. Akitoa hiba mtu aseme nimekubali, lakini hii hiba hii inaonyesha hawa no, kwa mwanamke akitoa hiba. Haya, arabia, twende tutakuja kujua mwisho. Arabia ni annahu la budda min sadaqi fi nikahi, kajitoa hiba lakini hapana budi patolewe hiba ile, kama kajitolea tu hivi, lakini je ndo asitolee mahari? Kwa Mtume ilikuwa anaweza kupokea kumchukua yule mwanamke bila chochote, kajitoe. Huku kwetu sisi haiwezekani, lazima itolewe mahari. Sawa. Arabi annahu la budda min as-sadaqi fi nikah, hapana budi itolewe ile mahari katika ndoa. Wa annahu yasihu an yakuna shay'an yasira, inasihi kitu kichache kabisa. Fa inna qawlahu walau khatama min hadid, angalia hiyo, ambaye wasalau pete ya chuma. Chuma ni kitu cha mwisho kabisa, tafuta chuma nao hata ya pete imejaa kutu, tafuta futa, utakwenda kwa sana atasafisha safisha safi, chuma kizima bado. Haya, fa inna qawlahu walau khatama min hadidi mubalaghatun fi taqlilihi, hii ni kwenda mno kwa uchache mahari. Fasiru bikulli ma taradha alayhi zawjan, na si kwa kila ambacho ameridhiana juu kitu kama hicho mume na mke. Au min man ilayhi wilaya, au yule ambaye anatawalia alakdi lakdi mimma fi manfaatun, katika vitu ambavyo ndani yake mna manufaa. Wadhabitu, na yenye kudhibiti katika hayo mahari, ana kula ma yasluhu an yakuna qimatan wa thamanan li shay'in yasiyo yakuna mahran, kila ambacho kinasilihi kuwa kina kima na thamani kwa kitu, na si kitu hicho kufanywa kwamba ni mahari. Sawa? Naam. ونقل القاضي عياض رحمة الله عليه الإجماع على أنه لا يصح أن يكون مما لا قيمة له ولا يحل به النكاح. Amepokea Qadhi Iyad rahimahullah ijmai kwamba haisihi kuwa kitu ambacho hakina kima, na ndoa itakuwa haisihi panga kitu kwa mpango kama huo, ndoa itakuwa haisihi. Sio kwamba labda ndoa imesihi kisha atafute mahari mithli, ndoa sa haisihi. Tupo. Waqala Ibn Hazmi rahmatullah alayhi yasihu bikulli ma yusamma shay'an, ndoa itasihi kwa kila kitu ambacho kinaitwa hichi ni kitu, walau habatan min sha'irin, hata haba punje moja ya shairi. Ni kauli sallama, hal tajidu shay'an, je yapata basi chochote hivi? Na maana ingekuja na punje japo ya ngano, ambaye hii bwana shairi nimekuta nyumbani kwangu hivi. Kwa kauli ya huyu bwana hapa Ibn Hazm Rahimahullah. Waujiba, pamejibiwa bianna qawlahu sallam, kwamba neno lake Mtume sallam, walau khatama min hadidin mubalaghatan fi taqlil walau qima. Hii ni mubalagha kwenda mno katika uchache wa mahari, lakini hiyo pete lakini iwe na kima, sio tena pete ati tena ndio tena isiwe na kima, na kima hiyo pete ya chuma. Wa bi anna qawluhu fi alhadithi man istata'a minkum albaa wa man lam yastati. Na pia dalili inaonyesha kwamba anayeweza kuoa basi aoe, au sio? Kunatakika kitu, asiyeweza basi. Dalla ala annahu shay'un la yastati'uhu kullu wahid. Imejulisha hapa kwamba jamaa hawezi kwa kila moja hado tajabu. Wa habatu ash-sha'ir mustata'atun likulli ahadin. Hii haba ya shairi, shairi ni ngano. Hii ni kitu kinawezekana kila mmoja kuipata haba. Atapita pahala ambapo kuna sababu ngano tu basi. Atapita hicho atakota tu ngano pale, akosi. Unafahamu? Atapita kwenye shamba ngano nje ya shamba atazikuta tu kwenye mavuno. Wakadhalika qaulu ta'ala man lam yastati minkum tawlan, pia aya ya Mwenyezi Mungu hii tawlan, hii mambo mahari. Alkhamisa, ya tano, annahu yanbaghi dhikru sadaqi fil aqdi, hapana budi tajwe mahari katika akdi, liannahu aqta'u linnisaa, inakata ugomvi na ushindani, wa anfa'u lilmar'ati, na inaleta manufaa kwa mwanamke. Walau uqila bighairi dhikri sadaqin saha alaqdu, law pamefungwa ndoa na mahari ya kutajwa ndoa imesihi. Wajaba laha maharul mithli bidukhuli, msikia maneno haya, itakuwa ni wajibu atoe mahari mithli kwa sababu kumwingilia ndani. Akiingia naye ndani ataambiwa toa mahari mithli. Mahari mithli kwa ikiwa kamwacha hajamuingilia hakuna mahari. Unafahamu eh? Ikiwa akamuingilia atatoa mahari mithli. Mahari mithli ni yapi? Ni yale ambao wao kwao kule wanaolewa kiasi gani watu wale kwa mwanamke yule alimo. Ukisema milioni 1 atatoa milioni 1 mpe. Sasa 500,000 atampa 500,000. Sawa? Wa annahu yustahabu ta'jilu mahari, na pia inapendekezwa sunna mtu mahari atoe mapema amalize. Asadisa annahu yajuzu alhalifu, inajuzu kula kiapo, wa in lam yakun alayhi alyamin, japo kwamba haikuwa juu yake imemlazimu kiapo, alayhi mlazimu. Wa annahu yajuzu alhalifu ala ma yadhunnu li annahu sallam, inajuzu kula kiapo kwa yule ambaye anadhania kwa Mtume sallam qala lahu baada yaminihi idhhab ila ahlika fanzur hal tajid shay'an. Maana jamaa kauli zake zote alikuwa anasema la wallahi, tupo jamani, la wallahi. Kwa hivyo akaona akatanguliza yamini, ndio maana naye ambaye basi fanya hivi mpaka mwisho, akamdoka kamwezesha kwa ile kwa Qur'an. Asadisa ndio hiyo, idhhab ila ahlika fanzur ila hal tajid shay'an, ndio fadalla anna yaminahu kanat ala dhannihi, kwamba yamini yake ilikuwa katika dhana yake yule bwana. Walau kanat ile yamini ilikuwa katika dhana yake ya Mtume sana, fahamu? Mtume kalishika ile anakula kiapo huyo. Sasa basi habari za yaqini. Walau kanat la takunu illa ala alilmi lam yakun lil amri bidhhabihi naam ila ahli faidatan, ingekuwa hakuna faida kumwambia nenda, lakini ile amini ile ndio inamfanya vile, basi nenda kafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Asabi annahu la yajuzu lirajuli an yukhrija min mulkihi ma la budda lahu, pia inajulisha hii kwamba haijuzu kwa mwanamume kutoa katika milki yake kile ambacho hana budi nacho mwenyewe anakitaka, kina kwa vile anataka mke sana na bora akitoe. Zuia. Pengine wewe unaona ile ridaa ana haja nayo mwenyewe, si ndio? Sasa mimi na hii izari tu bwana. Hiyo ndio hali za maswahaba radhiallahu anhum. Kalladhi yasturu auratahu, kama kile ambacho mtu anastiri tupu yake, au yadu ha?
Sidu.
Au yasuddu khallatahu min at'ami washarabi, anafunika labda khallata, nafikiri chombo labda ni chakula sijui. Liannahu sallam, kwa Mtume sallam allala man'ahu an qismati thawbihi biqawlihi in labistahu lam yakun in labisatuhu lam yakun alayka minhu shay. Mtume katoa sababu kumzuia yule Na kutoa ile nguo yake paneo lake, ambia akivaa yeye yule, wewe huna kitu, na ukivaa wewe naye atakuwa hana kitu. Athamina alkhiyar. Tufike hapo bwana, tufike hapo, tuingie kwenye masala mengi, masala mengi tumalize. Na pia fiqhul hadithi hatutoisoma, tutakuja kuisoma darasa ijayo inshallah taala. Tukiingia tutachukua wakati, tutakuja kusoma wiki ijayo inshallah. Hii fiqhul hadithi ndio itatupa sura na tutatizama ikiwa itaturuhusu na hizi fawaidi masaili haya tuyasome, lakini mengi maana mengi masaili mengi. Fika katika ya saba inshallah taala tutatizama. Wallahu wa rasulu alam.
Al-Fatiha.